Zipo shughuli mbalimbali ambazo zimepangwa kuanzia tarehe 1 mpaka hadi tarehe 8. Tunachotarajia kwa mfano tarehe 2 kutakuwa na maelezo na mafunzo mbalimbali ambayo yatatolewa juu ya utekelezaji wa programu ya kuendeleza kilimo awamu ya pili ambayo inajulikana kama ASDP2. Programu hiyo itaelezwa, itafafanuliwa katika maeneo mbalimbali, wadau mbalimbali wataalikwa, watu mbalimbali watatoa mada, watu wote wataelezwa namna hii programu inavyofanya kazi. Lakini tarehe 3 tunatarajia kwamba mada mahususi zitatolewa zikiwemo namna ya kuwahamasisha vijana mbalimbali walioko katika nchi hii waweze kushiriki katika kilimo, na hasa kwa kuzingatia kwamba vijana ndio nguvu kazi ambao tunaihitaji sasa hivi, na kwa kuwa kilimo ndio muhimili mkubwa wa uchumi, basi lazima vijana washiriki kwa kikamilifu. Lakini wataweza kushiriki vipi? Ni nini watarajie? Kwa tuna imani vijana watakaokuja hapa watapata mafunzo mbalimbali, wataelezwa namna ya kupata maeneo ya kulima, wataeleza teknolojia watazipata wapi, zana bora za kilimo, mikopo watapata wapi, ili wahakikishe kwamba sasa wakitoka hapa wawe tayari wameshaelimika, wameshajua kila kitu, wapi wataanzia na waweze kufanya kazi yao vizuri. Lakini tarehe 4 tunafikiria kwamba kama tutakwenda kama tulivyopanga, tunafikiri kwa sababu lazima kuwe na muunganiko kufungamanisha kati ya kilimo na viwanda. Kwa hiyo sasa itakuwa ni siku mahususi kwa ajili ya kuelezea viwanda mbalimbali vinavyotakiwa kuanzishwa vinavyotumia malighafi zinazotokana na kilimo. Lakini viwanda hivyo nini kinatakiwa kufanyika? Kutakuwa na mawaziri watakuja, waziri wa viwanda na biashara, mawaziri wengine watakuja, tutazungumzia viwanda kwa ujumla, wadau wa viwanda mbalimbali wataonyesha bidhaa mbalimbali zinazotokana na mazao mbalimbali yaliyotengenezwa kutoka kwenye viwanda vyetu hapa ndani. Kwa hiyo itakuwa ni siku mahususi kwa ajili ya kuzungumzia maendeleo ya viwanda. Kama sote tunavyojua kwamba serikali ya awamu ya 5 muhimili mkubwa na msingi mkubwa na nguzo kubwa tunasimamia kuwa ni nchi ya viwanda katika awamu hii ya 5. Sasa viwanda hivi tunavyovitaka lazima viunganishwe na kilimo, na lazima tuhakikishe kwamba malighafi zinapatikana zenye ubora unaohitajika ili kuweza kuleta maendeleo na mabadiliko makubwa katika viwanda mbalimbali hapa nchini. Hilo tutakuwa tumelifanya. Lakini siku inayofuata tutazungumzia sasa namna taasisi mbalimbali za fedha, namna wadau mbalimbali wanavyoweza kushiriki kwenye kilimo, namna wanavyoweza kuunganishwa. Kwa hiyo itakuwa ni fursa nzuri sana kwa wananchi, wadau mbalimbali kuja kuhakikisha wanazijua hizo fursa na wanapata elimu namna ya kuzitumia. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote wa maeneo haya wajitokeze kwa wingi kuanzia kesho, wajitokeze kwa wingi katika siku zote hii ili wajionee wenyewe, wasingoje kusimuliwa wakakaa nyumbani wakaambiwa kulikuwa kuzuri. Hapana, wafike wenyewe kwanza, wajitokeze kuja kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais hapa, ili kwenye uzinduzi akishakamilisha wananchi waweze sasa kuendelea na mambo mengine na kuweza kufurahia maisha katika hivi viwanja mahususi ambavyo tumevianzisha hapa. Lakini jambo lingine ambalo tunalitarajia, wadau wale wadau, kuna watu wanaitwa development partners, marafiki wa biashara, wawekezaji mbalimbali, wote nao tumewawekea siku maalum ambapo kutakuwa na makongamano yatakuwa yanaendelea, watabadilishana mawazo, watabadilishana maswala namna gani tutaweza kuboresha. Lakini la mwisho tunategemea kwamba labda kati ya tarehe 6 au tarehe 7 sera sekta ya uvuvi na uvuvi na mifugo nayo itazungumziwa kwa mapana na marefu, na wataonyesha bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na mifugo, zinazotokana na uvuvi. Na hasa kama wote mnavyojua, unapozungumzia kilimo kwa maana pana, kilimo maana yake ni kilimo cha mazao, ni mifugo, ni uvuvi. Hii ndio sekta mama ambayo inajulikana kama kilimo. Kwa hiyo nao wametengewa siku maalum kwa ajili ya kuonyesha bidhaa mbalimbali za namna hiyo na kuhamasisha wananchi wengi wa kanda hii ya Ziwa, wa kanda hii ambao ni wafugaji, waweze kuhakikisha kwamba sasa wanabadilisha ufugaji wao kutoka kwenye ule ufugaji ule ambao tumeuzoea kwenda kwenye ufugaji wa kisasa, na kuweza kuhakikisha kwamba sasa wanatumia zana zilizo bora, teknolojia zilizo bora, maarifa mazuri katika ufugaji kuboresha mifugo yetu. Lakini zaidi ya hapo tutaona mchango wa sekta ya uvuvi, na hapo mnaona kuna ziwa Victoria liko hapa, lakini ni nini sasa mafanikio ya serikali ya awamu ya 5, yote yatazungumziwa. Mwisho kabisa, tarehe 8 pamoja na mambo mengine tunatarajia kama hakutakuwa na mabadiliko, mgeni rasmi siku hiyo tunatarajia awe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au kama atamtuma mtu mwingine basi ataamua mwenyewe, lakini yeye ndiye amealikwa.
Kuja kuhitimisha sherehe hizi za Nane Nane, kuja kuhitimisha maonesho haya ya Nane Nane. Katika siku hiyo tunaamini mambo mengi yatazungumzwa, lakini ikiwemo mchango wa sekta ya kilimo katika uchumi wa taifa letu, katika kutoa ajira, katika kupatikanaji wa malighafi viwandani, lakini pia katika kuongeza thamani ya mazao yetu na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tuna imani kwamba katika maonyesho haya yatakuwa ni ya namna yake, ya namna ya pekee. Mimi nina uhakika wananchi wasipoteze siku hata moja, wafike wenyewe, wawahi saa 2 kabisa, wafike asubuhi, watajifunza mambo mengi sana na maonesho haya yatafana sana. Wadau ambao wametengeneza teknolojia mbalimbali zitapatikana hapa. Sekta za fedha zitakuja hapa, zitatoa mikopo moja kwa moja. Tumeongea mwaka huu, tumesema wananchi wanaohitaji mikopo wapewe fursa ya kujaza fomu hapa hapa, wapatiwe mikopo hapa hapa, kama ni cheki, kama ni fedha wapatie hapa hapa, wajaze mahera waende kuboresha kilimo chake. Kwa hiyo mimi naamini ni fursa nzuri sana kwa Watanzania, waje hapa wajionee wenyewe, washiriki, lakini mwisho wale maisha katika viwanja hivi vya Nyakibindi. Asanteni sana.